Tamaka Sunday ĩno ĩrathirire rĩ, he mũtumia ũrarĩ kanitha na kana gake ka mĩaka 3. Ũrĩa twana tũtang'atang'aga, kana karatang'atang'a, karona twana tũngĩ na marambia gũthaka. Within kĩndũ ta ndagĩka 10 kuma mwana auma he nyina rĩ, mwene compound ĩrĩa ĩriganĩtie na kanitha rĩ, atĩ arona kana gakometio nja wa ngĩti yake na gakahumbĩrwo. Mwene compound arahumbũria kana. Arora kana kau rĩ, no mbu araugire andũ arĩa mararĩ kanitha marauma kuona karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũtumia mwene mwana rĩ, arakora nĩ mwana wake wĩitĩtwo arorete gũkua. Atĩ mwana ũcio araitĩtwo na scarf. Marateng'eria mwana thibitarĩ no ona gatanakinya karakuĩra njĩra. Kwa mũnyaka mwega haha ngĩti-inĩ ĩno kana karakometio rĩ, mwene compound ĩyo nĩ arĩ CCTV na marora marona nĩ mũirĩtu moĩ wega biũ. Mũirĩtu o wa kanitha ĩyo yao ya PCEA, mũirĩtu wa 17 years wĩ form 4. Thutha wa kũmenya mwĩki gĩko kĩu kĩa ũnyamũ rĩ, arakĩnyitwo na arorio gĩtũmi gĩake gĩa gwĩka ũguo. Atĩ mũirĩtu araugire ndendete mwana ũcio ona hanini. Atĩ onaga mwana ũcio akaigua thakame yake yarũra na ĩkamũmena mũno. Ririkana mũirĩtu ũyũ na nyina wa mwana ũyũ othe nĩ andũ a itũra rĩmwe, nĩ majirani na nĩ a kanitha ũcio ũmwe othe. Koguo nĩ andũ moaine wega biũ. After gũita kana kau, mũirĩtu ũcio arakarutire iratũ na arakaruta nguo ya thĩiniĩ nĩguo kahane tarĩ mũndũ ũgũkanyitaga kĩa hinya nĩguo gũ confuse thigari, suspect akorwo agĩethwo suspect mũndũrũme. Mũirĩtu arabangĩte wega biũ no ũndũ ũrĩa ũramũgũithirie nĩ CCTV ĩyo, otherwise ũcio to gũkorwo ona ti rĩa mbere na to gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ njera na mahĩtia ma kũigĩrĩrwo, while in real sense mũirĩtu ũyũ nĩwe mũragani tondũ mathabu make aramekĩte wega biũ ta professional. Mũirĩtu nginya nĩaraumbũrire atĩ atũire ethanaga na mwana ũyũ tondũ atĩ thakame ciambirie kũregana tene ti hĩndĩ ciambia, koguo nĩarethaga mũno harĩa angĩnyitĩra mwana ũcio. Na rĩrĩa mwana araumire site-inĩ ya nyina, hau noho aroyeire mwana aramũrĩkĩria na aracoka kanitha-inĩ thĩiniĩ marenderea na gĩthomo.
Je, wakuu, kuna kitu imenibore saa hii. Hiyo kitu imenibore sana. Kuna mtoto jana aliuliwa, mtoto wa 3 years. Miaka ngapi? 3. Aliuliwa jana Sunday hapa mahali naishi mtaa. Huyu mtoto alikuwa kanisa na mamake. Ya kanisa ya PCEA. Huyu mtoto akatoka ile vile wamekaa kwa kiti, mtoto ni kama alitoka kidogo kucheza. Akienda kucheza akapotea. Akapotea kama 10 minutes. Mtoto akatafutwa, kwanza mamaka hakujua kama mtoto amepotea. Kuna neighbor wa nje ya kanisa, compound nyingine iko hapo nje ya kanisa. Ndio huyo mama mwenye hiyo compound anatoka nje ya geti yake, anapata kuna kamtoto kamefunikwa hapo. Akaita watu. Akapata kuna mtoto amefunikwa hapo, mtoto wa 3 years. Watu wa kanisa kutoka nje, mama wa kanisa akapata ni mtoto wake. Mtoto amenyongwa na ile scarf. Amenyongwa kabisa na ilikuwa kama 90% amekufa. Yaani imebaki kidogo tu akufe. Mtoto alikimbishwa hospitali, kwenda karibu na hospitali akakufa. Hakufika hospitali, alikufia kwa barabara. Sasa luckily kwa hii boma ya huyo mama mwenye alipata mtoto kulikuwa na CCTV camera kwa gate. Kawaida askari walikuja wakaangalia CCTV, ikaona mwenye alimleta hapo ni msichana mwingine alimleta. Huyu msichana after watu kuangalia CCTV alijulikana. Huyu msichana ako 17 years na ako form 4, 17 years. Watu after kutambua huyo msichana, msichana akashikwa, akaulizwa mbona uliua mtoto? Msichana akajibu, huyu mtoto wa 3 years simupendi, amupendi. Namuona tu damu yangu nasikia iko mbaya. Nasikia damu yangu ipendi huyu mtoto. Wote wanakuja kanisa moja na wote wanatoka mtaa mmoja. Kanisa ni moja na mtaa ni moja. But they are not relatives. Hawajuani, wao sio marafiki, wao sio maadui, wao sio, ni majirani tu, na ni majirani kama 100 meters apart. Lakini aliua mtoto wa 3 years, msichana mwenye ako form 4. Aliua mtoto wa 3 years, juu akiangalia huyo mtoto amupendi, damu yao haingiani.
Dunia tumefikia wapi? Mtoto wa 17 years ako form 4. Of course askari walikuja mapema, huyo msichana akaprotectiwa, hakuuliwa na hakugongwa, lakini aliua mtoto wa 3 years na hata akamtoa kiatu na akamtoa nguo kidogo ile ya ndani, ile nguo ya ndani walimtoa kidogo, ndio wakuja kusema eti alirepiwa, kumaanisha ni mwanaume angeshikwa kuwa amerepiwa. Kama sio CCTV kamera, msichana angetafutwa, ni mwanaume angetafutwa, ni kijana angetafutwa kuwa amerepiwa, akafungwa mwili, akanyongwa after kurepiwa. Lakini hakurepiwa, hakuwangwa mahali, alinyongwa tu na scarf mpaka akakufa. Kwa sababu ya nini? Eti yeye damu yake ingiani na yeye, anamwangalia tu eti na alisema ameshinda akimwangalia hiyo kanisa mara siku mingi tangu anze kukuja hiyo kanisa. Eti huyu mtoto simpendi kabisa, namuona tu damu mbaya tangu kitoka kitambo. Akamtoa nje ya kanisa, watu wakiwa ndani ya kanisa saa 7 ya mchana. Akamtoa nje ya kanisa, akampeleka kando ya kanisa hapo nje, nyuma ya kanisa, akamnyonga na akarudi ndani ya kanisa huyo msichana. Kanisa ikaisha, akatoka akaenda kwao. Dunia tumefikia wapi?
Hi guys, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũcagũra na gũtũthikĩrĩria nginya mũthia. Ndoka gũkũririkania we ũtarĩ ũra subscribe ũtanathiĩ ũtige wa subscribe, na o nginya tũcemanie ka video-inĩ kau kangĩ. Take care, bye bye.